Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Kama unakumbuka, nilikufahamisha kwamba baba mkwe wa Mama Dangote amefariki dunia, Mzee Shamte, baba yake na Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, na tumeona watu mbalimbali mmeweza kutoa pole kupitia story hiyo ambayo tuliwaletea hapa. Lakini kuna mapya ambayo yameibuka, story ambazo kila mmoja amebaki anashangaa, anasema he, hivi kumbe kwenye misiba kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea. Sasa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba yule mke mwenzie na Mama Dangote ameoga mvua ya matusi, ametukanwa matusi mazito. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msiba. Mpaka watu wakawa wanauliza, hivi ina maana hata kwenye msiba watu huwa wanatafuta kiki? Kwa nini haya yanatokea kwenye wakati wa msiba, wakati ambao watu wapo katika majonzi, watu wanamlilia mpendwa wetu ambao Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini kumbe kuna wengine wanatafuta kiki kupitia misiba. Aise, kuna mazito yaliyoibuka. Mimi mpaka nimebaki mdomo wazi nikasema, ha, msibani mbona imekuwa hivi? Sasa wacha nikuelezee. Kama ambavyo unafahamu, kuna yule mwanamke ambaye huwa anasema huko katika mitandao kwamba alizaa na Uncle Shamte, ingawa Uncle Shamte hajawahi kumkubali toka ambapo tumesikia kwamba amezaa mtoto wa kiume anaitwa Shamte, mpaka leo Uncle Shamte hajawahi kumposti yule mtoto, hajawahi kukubali kwamba ana mtoto mwingine. Na hata Mama Diamond amekuwa akisema kwamba mume wake ana watoto watatu, Diamond, Esma na Romi. Hao wengine ambao wamekuwa wakisemwa katika mitandao yeye hawajui. Mpaka watu wengine wamekuwa wakimtukana yule mume wake, wanamwambia Uncle Shamte, wewe sijui akili yako iko vipi? Yaani unakuwa unaposti watoto wa mwanamke, watoto ambao hawakuhusu. Una mtoto wako hapo mdogo ambaye ungekuwa unamposti unajivunia damu yako, lakini uko bize kumposti Nasibu, uko bize kumposti Romi pamoja na Esma. Utakuwa lini? Sasa yule mama yamekuwa akijitapa katika mitandao na imefikia wakati tumekuwa tukiona akijibizana na Mama Dangote, wanarushiana maneno, lakini mwisho wa siku unaambiwa amefukuzwa msibani. Sasa kupitia Instagram page yake ameweza kuposti yule mtoto wake, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Mama Dangote na Uncle Shamte wao wameshaondoka, wameenda kule msibani Morogoro. Yule mama leo ni birthday ya mtoto wake ambaye amezaa na Uncle Shamte, anaitwa Shamte au Shasha Boy, kwa sababu Uncle Shamte lile sio jina lake, ana jina lake. Umeona eh? Ana jina lake lipo katika cheti cha ndoa. Sema sijakipata cheti cha ndoa, waga wamekiposti, ningekuwa nimekinani ningekuambia jina lake ni nani, lakini lile Shamte ni ubini wa baba yake ambaye ndo mzee wake aliyefariki leo, mzee Shamte. Kwa hata yule mama yule mtoto alimuita jina la babu yake ambaye ni Shamte. Akamposti yule mtoto akaandika, happy birthday dokta wangu, na pole sana kwa kuondokewa na wajina wako mzee Shamte. Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Rest in peace mzee Shamte. Nirejee kusoma caption ili uweze kunielewa. Happy birthday dokta wangu, na pole sana kwa kuondokewa na wajina wako mzee Shamte. Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Rest in peace mzee Shamte. Akawa ameposti vile mtoto wake amemvisha koti jeupe, afu kuna kama vile visimbo vya dokta vimewekwa pale, sijui vya kupimia vya nini. I mean, anatamani mtoto wake siku moja aje awe dokta, ndo ndoto ambayo anamtabiria mtoto wake katika maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo hata alivyomfanyia zile photoshoot za birthday akamwekea vitu kama hivyo vya udokta, na akamwambia kwamba happy birthday dokta wangu, lakini pole kwa kufiwa na wajina wako mzee Shamte, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, rest in peace mzee Shamte, akimaanisha kwamba pumzika kwa amani mzee Shamte. Watu wakasema he, kumekucha, kumekucha, kumekucha in King Majuto voice. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Kuna filamu moja King Majuto aga anasemaga kumekucha kumekucha, kwa siku hizi imekuwa ikitrend sana. Sasa tunasema na kumekucha kwa mama Shasha Boy. Akawa ameposti hivyo. Alivyoposti hivyo watu wakasema kwamba shosti hujaenda msibani. Unaona? Kwa sababu unakuja kutoa pole za Insta. Mwenzetu labda ungeenda msibani kwa sababu mwenzetu mawifi wanamkubali kuliko mama Dangote ambavyo anakubalika. Umeona? Kwaka ameposti vile. Kuna mtu mmoja akamwambiaje, unajisikiaje kuwa na baba ambaye hajawahi kumposti mtoto? Yaani wewe una heka heka, mwenzio anajifanya haelewi. Akamwambia vile kwamba unajisikiaje kuwa na baba wa mtoto ambaye hamjali mtoto, hamposti, wewe tu unahekaheka kila siku za kuwa unamposti mtoto. Yule mama akamjibu yule aliyecomment kwamba wewe baba yako aliwahi kukuposti au ni nani tu zimekuasha? Akawa ameandika vile. Kuna mtu mwingine alienda comment akasema kwamba hamkuzipiga kweli msibani mlivyokutana leo, au mwenzetu hujaenda msibani? Huyu ndo alileta maneno kwamba hamjazipiga msibani mlivyokutana leo, au mwenzetu hujaenda msibani, kwa sababu anajua huyu mama Shasha Boy na mama Dangote hazihivi. Basi ndo kuna mtu mmoja akaenda kucomment, wasizipige wapi? Shosti katimliwa msibani, kafukuzwa kabisa, Waluguru hawamtaki msibani, ni kiherehere tu kujipendekeza. Mimi nikasema he, kwa hiyo kumbe Shosti kafukuzwa msibani. Trip mpaka Morogoro, unafika Morogoro unafukuzwa, mbona mazito? Unaambiwa Shosti kaenda msibani kumzika baba mkwe, na ukizingatia leo ni birthday ya mtoto, kafukuzwa karudi hotelini. Mwingine akacomment akasema kwamba da, ila baba ndio kagoma hata kumposti mwanae. Kwa nini ujipendekeze sana? Mbadili jina huyo mtoto la baba, umwite jina lingine. Raha ya mtoto baba amjue, hataki kumjua, na wewe mkaushie, mpe baba mwingine aone raha.
uone kama hata kutafuta. Huyo alikuwa akimpa ushauri, watu wanasema ushauri wa akili kwamba baba amegoma kumkubali mtoto, hataki, ashasema hana mtoto na wewe, hataki kukujua, anasema yeye ana ndoa moja tu na mke wake ambaye wana cheti cha ndoa. We kama unajulikana basi posti kielelezo ulichonacho, lakini mbona ujiongezi? Basi mbadili huyo mtoto jina, tafuta mwanaume mwingine mpe mtoto. Wewe unahangaika unanengeneka na mwanaume ambaye haoni thamani yako. Ona sasa umefukuzwa msibani ambapo ulikuwa una haki ya kupeleka mtoto kumzika babu yake, umetimliwa. Sasa mwenzetu vipi wewe? Mwingine akasema kwamba rest in peace babu yake, kiukweli imeniuma. Mwingine akasema kwamba unateseka sana we dada, mbona hujiongezi? Mwingine akasema kwamba we naye mtu mzima hovyo, yani hata hujiongezi. Mwingine akacomment akasema kwamba si bure unalaana kwa utu uzima huo, bado unang'ang'aniza tu eti mtoto ni wa fulani, mbona baba yake hamjali? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, watu wanamtukana, wanamwambia kwamba eti oh, birthday dokta wangu, pole kwa kufiwa na wajina wako, rest in peace mzee Shamte. Wewe Mama Dangote akaposti hicho kiposti Anko Shamte, wewe mbona hujaposti ya vile? Au mbona wewe hujaondoka nao kwenda Morogoro kuzika? Shosti limekuchwea, limekuchumpa, watu wameenda kuzika, umejipeleka, umetimliwa msibani, umerudi hotelini. Kwa aliyetupatia taarifa anasema Bishosti ametimliwa msibani, amerudi hotelini. Tunatamani tuone hata hizo picha au video kipindi wanamtimua, lakini ndio hivyo, mambo yamezidi kwa mambo. Kiukweli unaambua mambo ni mazito. Bishosti kila siku amekuwa akiendelea kumpost, akiendelea kumposti mtoto, anasema na Anko Shamte, lakini Anko Shamte amekataa, anasema ile si damu yake. Nakumbuka kipindi yule dada alivyokuwa mjamzito na hata alivyojifungua, Damange Mange Kimambi aliweza kutuletea hii taarifa. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kutupatia taarifa kwamba kuna mwanamke amezaa na Anko Shamte anaitwa hivi na hivi, na Mama Dangote umepata kiboko yako sijui nini. Maneno yalikuwa mengi sana. Anko Shamte kipindi kile maneno yakawa mengi, akaanza kumposti Mama Dangote, anasema ndio mke wangu wa halali, akaposti na cheti cha ndoa, akasema sina mwanamke mwingine nayemjua, hao ambao wanajifanya wananijua sana na wenyewe waposti vyeti vya ndoa sijui nini na nini. Maneno yalikuwa mengi, watu wanamwambia huyu dada tulia. Unajua mtu ambapo anaamua kukuheshimu hajakukubali, ni kweli amekudharau kwa sababu wewe ile ni damu yake, lakini hajakukubali. Tuseme tu amekuheshimu kukuacha kuliko kukudhalilisha, kuwa anakutukana. Hapana, anaamua tu kuendelea na maisha yake. Basi na wewe jiongeze, uendelee na maisha yako. Lakini huyu mwanamke yeye amekuwa akiendelea kusema kwamba yule ni mtoto wa Anko Shamte, ile ni damu moja, sijui. Ona kama hapo alivyomwandikia kwamba pole kwa kufiwa na wajina wako mzee Shamte. Kumbe mtoto anaitwaga Shamte. Tunasikiaga Shasha Boy, tunajua ndo jina, kumbe ile Shasha Boy inafupishwa ni Shamte. Kwa hiyo baba Shamte, mtoto Shamte, Shamte Junior huyo. Sasa mzee Shamte mwenyewe senior ndo amefariki, tunaambiwa leo Morogoro, kama ambavyo nilikuletea taarifa katika story iliyopita kwamba wamepata msiba mzito, baba mkwe wa Mama Dangote amefariki. Sasa mkamwana mwingine ndio mambo yamezidi kupamba moto. Unaambiwa Mama Dangote ameamua tu kumstai kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, lakini angemfungulia faili moja zito kweli kwamba eti pole kwa kufiwa na wajina wako. Watu wanasema kwamba ifikie wakati basi udada aone thamani yake, ajiongeze, kwa sababu kama mtu kila siku umekuwa ukiweza kuposti mtoto, hakuna hata siku moja ambapo amewahi kumposti kwa bahati mbaya, basi hata mposti tu kusema kwamba mimi huyu sio mwanangu, hajawahi kumposti katika peji yake. Na hii watu wanasema kwamba ndio maana Diamond Platnumz anakuwa anafanya vitu kama hivyo ambavyo tunaviona, anakataa watoto nini na nini, vitu kama hivyo, kwa sababu anafundishwa nini? Kama familia kuna watu wazima wanazaa na watoto na watu nje, lakini wanakataa watoto. Na kwa upande wa Anko Shamte wanasema kwamba watu ambao wanasemaga kwamba ni mtoto wake, tuliona dada zake na Anko Shamte waga wanamuungaga mkono yule mama, na hata ilifikia wakati wakajaga kuomba radhi katika mitandao. Watu wanasema kwamba Anko Shamte anashindwa kumkubali huyu mtoto kwa sababu ya maisha ambayo anaishi na Mama Dangote. Anamtegemea kila kitu Mama Dangote, Mama Diamond ndo kila kitu kwake. Sasa ikitokea akakubali tena, atakuwa amemwadhirisha huyu mama, na kama akimwadhirisha atakosa pa kushika mjini, mambo yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo ndo maana huwa anakataa, anasema kwamba hajawahi kuzaa na mtu, na kama ambavyo unafahamu Mama Dangote ni mke wake wa ndoa. Sasa je, kama akisema amezaa na yule na Mama Dangote ni mke wake wa ndoa, sitaonekana alimsaliti akiwa ndani ya ndoa? Hicho ndicho ambacho anakikataa, kuonekana kwamba alimsaliti nani? Mama Dangote. Lakini watu wanasema ukweli ndio huo, yule ni mtoto wake. Tunasubiri azidi kukua tuone sura itakuwaje, labda sura itakuja kumuumbua. Na mara nyingi watoto ambao huwa wanakataliwa waga wanafanana sana baba zao. Kwa hiyo tutakachokuja kukiona hivi karibuni tutarajie tu kitakuwa kikubwa sana. Wanasema kwamba yajayo yanafurahisha, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Yani mambo ni mengi, muda hautoshi. Likitoka hili naibuka hili. Watu wanasema kama ni kweli ni baba mkwe kafariki, ungelilia nyumbani. Mambo gani kutaka kwenda kuadhirika msibani? Jamani, mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli. Haya, wacha tuone kitakachotokea. Mimi nitakuwa tunakuletea habari hizi, usikae mbali na YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe yenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakusogezea taarifa zetu. Nikutakie siku njema, kwa heri.